Yako ni shabiki wa Yanga, kila siku tunamkuta hapa mama yetu, Mama Manji. Mama, habari yako?
Salama, hali zenu?
Nzuri za mchana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali yao naiona, lakini hali ya hewa.
Hali ya nini? Hali ya hewa mimi ishaizoea, sijui mwingine aliotoka huko Moshi labda ambaye kazoea baridi, lakini mimi Dar es Salaam ndo nyumbani kwangu na hali sio maajabu.
Wewe umeizoea alotoka Moshi?
Hawajaizoea, amezoea baridi kule.
Semaje sasa hapo kwenye baridi?
Najua mwenye hela lazima nimkande.
Ah, tena.
Namkanda mwenye hela.
Alikuwa bosi wenu pale, alikuwa Yanga.
Bosi ashatoka kwetu tena, sio bosi wetu.
Na moja ya siku ambazo tuliongea kuhusu unbeaten, uliniambia kwamba Zahera pia aliwahi kuweka rekodi nzuri akiwa na Yanga.
Sana. Alikuwa na rekodi nzuri mwenye hela, kama sikosei mechi 13 au 12 hakufungwa. Lakini sio kwa polisi ile Ndebwedo.
Bado tena.
Ile polisi, umeona polisi wakati wanacheza uwanjani? Polisi wamechoka ile mbaya. Angalia tu polisi anavyocheza. Kafungwa mara ngapi? Na ana pointi ngapi?
Pointi 9.
Ana pointi 9. Ndio ujue kama anashinda kushuka daraja, labda wasajili dirisha dogo. Wakisajili watarudi kwenye ligi kuu.
Namna ambavyo tunaishi
Mimi naipenda sana polisi. Ni timu ambayo kwa kweli baba yangu mzazi alikuwa ni polisi na ni timu yetu, na wapenda sana polisi.
timu ya familia.
Timu ya familia ndio ilionikuza tuseme. Imenikuza, lakini nataka kuiomba kitu kimoja, wasajili. Siwezi kuiponda sana polisi.
Ila wafanye.
Nikiiponda sana polisi nimekula sana hela za polisi, mshahara wa polisi, mama yangu amenilea kwenye upolisi. Kwa hivyo yani kwa kweli siwezi kuwakandia polisi. Nitakuwa sitendei haki. Ni mtoto wa polisi ambaye nimekulia laini. Kwa hivyo kuikandia sana nashindwa. Ila namwambia tu mwenye hela asajili, timu itakuwa mdebwedo kama hajasajili.
Unadhani unakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Polisi wakihitaji alama 3 na pia Young Africans.
Nyumbani kwangu. Ni sasa unatoka nyumbani kwako alafu unasemaje mimi napika ugali, nitatandika kitanda, nitafanya hivi, inawezekana? Yanga yuko nyumbani kwake bwana. Yaani hapa tunampiga mtu kwa upe jua linawaka.
Weupe.
Alafu naona kama vile kama magoli sio chini ya 6 au 5. Polisi umeiona?
Nafahamu nafasi waliopo ya mwisho, lakini wana alama 9 wakiwa wamecheza michezo 13.
Wana alama 9, wenzao wana alama ngapi waliofuatana nao? Nataka wenzao waliofuatana nao, kuna wengine tena wa 9.
Hakuna mwenye alama 9 nyingine.
Na wengine tena wamepata alama ngapi?
Wanaofuatana nao wapinzani wao ambao ni Yanga. Yanga wao wako nafasi ya kwanza wakiwa na alama 38.
Ambao wanapatana nao kutoka kule kwenye mkia chini.
Alama 11 Ruvu Shooting.
Si bora Ruvu Shooting ingaje Mwasabwile ndio hivyo hivyo anauza mechi, lakini bora hiyo.
Tena Mamanji, pengine ikawa ni mchezo wa kufikiria kwenu kwa sababu wakati mnacheza na Ihefu walikuwa nafasi ya mwisho na wao, lakini wakaenda kujiamsha kwenye mechi yenu.
Iwepo mimi nimemwachia.
Ihefu ulimwachia? Ya kweli haya Mamanji.
Nilimwachia iwepo. Wewe unaweza kusema unaileta keki uwanjani. Alafu umeionesha mara 49. Na unajua kabisa bado mchezo mbele. Inamaanisha nini? Kwa nini tusingoje mpaka mwisho?
Kwa hiyo mlishasema ngoja tuonyeshe keki leo, alafu yuko kwingine basi.
Na na maana tushajikatia tamaa kusema sisi huko mbele, ngoja tuwape na wenzetu ambao wanataka kushuka.
Sasa hivi mnaanza kuzihesabu upya au
Sasa hivi tunaanza kuzihesabu upya, hakuna kutufunga.
zimefika 2 sasa hivi?
Tumefika 2 kivipi?
2.
2 michezo.
Mechi 3 tukihesabu na ile FA ni 3.
3. Sasa usihesabie FA ya nini?
Tuhesabu ligi tu.
Mi hapa mwanzo mwisho ni mpera mpera tu.
Nabi yupo kwenye benchi leo.
Nabi leo anachezesha. Amemaliza adhabu yake. Kama amemaliza adhabu yake Nabi, nampigia saruti na makofi. Yeye na engineer. Nawapigia makofi na Garibu. Nampigia makofi mwanangu Garibu, nampigia makofi engineer, nampigia makofi kocha wangu, napigia makofi wachezaji wangu wazuri ambao wanaambiwa na wanakuwa wasikivu. Wanapata mshahara kwa wakati.
Kwani kuna watu ambao hawapati mshahara kwa wakati?
Wanapata mshahara kwa wakati, wanakula kwa wakati, wanalala kwa wakati. Kwa nini hawana shida gani watoto? Angalia watoto wanaponawiri, hata ukiwaona tu ngozi inatiririka maji yenyewe. Sio wengine hawajalipa mshahara, sijui wana miezi 3, sijui wana miezi 2, wana hali ngumu, mara sijui Taksi sijui nambeba mtu mmoja mmoja naenda kumtua. Ya nini? Yanga huko tushatoka. Sasa hivi ni matawi tu. Tukipanda ndege tunapanda ndege. Yaani chochote tunachokitaka tunakifanya. Wanakwambiaje, ukimcheka mtu aliyokuwepo chini, ukimcheka mtu aliyokuwepo chini, basi ujue ndo unampandisha. Babu yangu alishaniambia hivi, usimcheke mtu maskini. Ukimcheka maskini, mtu yule maskini ndo unampa nguvu, na yule maskini ndo anakuja kupata sasa. Anakuwa ndo mwenye hela, alafu wewe unarudi chini. Ndio kilichotokea kwa Yanga. Yanga tuko mbele. Yaani Yanga sasa hivi tunanenepa tu.
Vipi dirisha la usajili liko wazi sasa hivi? Dirisha liko wazi.
Tumwachie engineer.
Tumwachie engineer.
Tumwachie engineer.
Kuna tetesi nyingi.
Naonekana leo tushaambiwa leo kuna kifaa hapo uwanjani kinatangazwa.
Wewe mamaji kweli?
Ngojea tuingie uwanjani tu.
Sasa hivi sio usiku kwa usiku tena, ni uwanjani tu.
Ni uwanjani tumeambiwa mambo mazuri yako uwanjani. Tungoje uwanjani. Tumeambiwa mambo mazuri yako uwanjani. Tuingie uwanjani tukaoneshwe udapu dampu, sijui tukaoneshwe nini, kama huu ndio udapu ndapu unaokuja. Kama kwenye kombe la Mapinduzi au ndo watacheza au itakuwaje, itajulikana hapo.
Lakini taarifa ni njema huko.
Ya, kwanza Yanga haiongopi. Yanga haina rongorongo. Napenda sana watu ambao wana rongorongo. Nilikuwa naumia sana zamani wakati viongozi wana rongorongo, nilikuwa naumia sana, nilikuwa nakonda. Lakini sasa hivi Yanga haiongopi. Ikifanya kitu inafanya kweli. Chochote yani inafanya inanyooka hivi.
Kwa sasa hivi roho safi.
Yaani wengi ni wacha Mungu. Wengi ni nini?
Wacha Mungu.
Wacha Mungu. Najua mtu ambaye anamwogopa Mungu hawezi kukuongopea. Lakini yule asiyemwogopa Mungu uongo unakuwa mwingi. Kwa hivyo mimi naiheshimu sana GSM. Naiheshimu sana GSM, naiheshimu sana Yanga, naheshimu sana wazee wangu wa Yanga wa klabuni pale, naheshimu sana kamati ya ufundi ya Yanga, naheshimu na wote wakina mama wa Yanga nawaheshimu. Kwanza nawapigia saruti nikiwa kama mama mwenzao, nikiwa kama ndugu yao, yani kwa kazi njema wanaoifanya.
Nasema saluti ya Moses Phiri.
Ya nani? Nimekwambia babangu alikuwa anafanya kazi wapi?
Ah, polisi hapo ndo.
Babangu alikuwa polisi apande. Babangu alikuwa anatisha apande. Sijui nikwambieje, apande, yani apande mtu mkubwa sana apande huyo. Mimi mtoto wa polisi ambaye nimekulia laini. Umenielewa? Kwa hivyo ndio hivyo sasa.
Tumemaliza mama, tukutane uwanjani.
Asante sana, karibu sana. Ukaone leo Yanga anavyokupa raha, tukitoka hapo tumenenepa siku moja huyo. Tukitoka hatuna mawazo.
Umejaa.
Kwanza tumemisi ile udampu ndapu, tumeumisi.
Mliumisi.
Tumeumisi ile ta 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 ta. Tumemisi. Kwa hiyo tukiingia ndani burudani.
Shukrani sana.
Asante. Karibu.